Nimefurahi pia kuwaona. Mwenyezi Mungu ameendelea kutulinda, ameendelea kutupa afya njema. Tumekutana katika siku nyingine. Watu wanatembelea sana kwenye tarehe, lakini mimi Mzaramo anatembelea kwenye siku.
Tunaenda kwenye namba.
Tumebakia katika siku moja tu kuamkia kesho, siku Alhamisi, kwenda kukutana miamba Kariakoo, wanakutana katika uwanja Benjamin Mkapa. Tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunakwenda kuingia fainali ya kombe ngao la nini ya Jamhuri. Tunakwenda tukijua kwamba sisi ndo mabingwa watetezi.
Mnyama.
Tutawaheshimu Yanga kama timu, lakini tutakwenda kuwafunga Yanga kama timu.
Mnawafungaje hapo Kisugu? Hebu rudia.
Tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Mm.
Naamini kila mmoja anajua uzuri na ubora wa Simba, wanajua registration ya Simba tulioifanya, wanajua mechi ya APR, kila mmoja alistuka katika nafsi zake, sema hii ndio Simba.
Mm.
Majibu tukawaambia hii ndio Simba. Tena ni Simba ambaye akitembea, Simba na staili mbili. Kuna muda akitembea anakunja mikono hivi na kuna muda akitembea anakunjua mikono.
Anaikunjia
Kwa hiyo juzi Simba aliyekuwa anatembea alikunja,
mikono.
Kesho anaenda
kesho Simba anakwenda kukunjua makucha yake.
ana
Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Mwalimu Fadilu muda si mrefu alikwenda kuzungumza nanyi hali ya kesho, na akasema kesho tunakwenda kukunjua mikono, watu watakwenda kuona makali ya Simba,
Mm.
watakwenda kuona kipimo sahihi cha umri wa mtu, na sisi ndio tunapeleka kipimo kwenda kuwapima baadhi ya wachezaji. Tuna SGR, kazi yake kubwa ni kwenda kupima umri wa wachezaji.
Wachezaji wa Yanga. Mhm.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili sasa wamepata watu wasaidizi wa kuwapima wanadamu kujua umri wao sahihi.
Mm.
Zamani tulikuwa na kipimo kile, ukichukua unaweka mkono wako, watu wanaangalia mifupa yako. Leo wala usipate tabu, SGR wakae juu tu, anakwenda kupima umri wa nini? Wazee.
Wazee ni akina nani Kisugu pale? Wote vijana.
Nimesema njoeni kesho, muombeni Mwenyezi Mungu saa 1 ya usiku mfike katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mm. Mhm.
Waswahili wanasema sereka mwana abebe nini? Jiwe. Tiketi bado zipo, twendeni tukakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Twendeni mkaone mamasta wa mpira, twendeni mkaone spirit ya wachezaji, twendeni mkaone kuna wachezaji wanahitaji kucheza nini? Mpira. Mpira unachezwa na vijana, ndio taifa ambalo linategemea nini? Vijana. Na ndio maana leo hata kanuni za bodi ya ligi zimejaribu kubadilishwa. Kuna sehemu ukisoma wameangalia thamani ya vijana, na ndio maana wamesema kila timu ya NBC lazima iwe na vijana wangapi? Wawili. Maana yake wanajua baada ya muda si mrefu tunakwenda kutengeneza taifa lilokuwa na vijana bora. Kesho Zaita Muziki na Vijana Jazz. Upo Zaita Muziki ya wazee, Vijana Jazz ya vijana. Walikuwa wanahesabu tarehe 8, waambie sio tarehe tena, zimekufa zimebaki nini?
Saa si saa masaa tu.
Siku.
Kisugu, lakini uliona juzi wanashinda 2-1 hukutikishika, hukupata shida.
Mpira wa vipenga.
Ah, Kisugu hapa ndo nakataa.
Kaka juu kiongozi kapiga kipenga pia, mtu kalaledi.
Ah bwana, ah bwana.
Kaka juu kiongozi kapiga kipenga pia, tuta.
Ah, unadhani wasingeshinda bila hivi? Eh?
Alafu watu pale kwa wanapiga kigunya kitupu.
Ndo nini sasa hiyo Kisugu?
Refari mgunya, kiongozi mgunya.
Ah ah.
Wanaongea kigunya, mwanaume anafunika nga. Wewe fikiria ile ngoma lingepigwa dakika 90, wale wangetimia na wangetimia, kingetokea nini?
Wanasema wangeshinda tu.
Kwani
Eh?
zilikuwa zikufika 90?
Zilifika zile 90 lakini umeziona?
Mm.
Kuna mtu kachukua redi pale.
Ndio.
Kuna mtu kachukua tuta pale, dakika zimebakia 2 tukapiga kipenga pia. Yahe, wantegea.
Imo.
Ah bwana.
Ila Kisugu wenzako na kikosi.
Unamaanisha nini Kisugu?
Wao.
Mm.
Na mimi na imani kwa mujibu wa taratibu wa sheria mpira wataingia wangapi? 11.
Na nyie 11.
Nasi tutaingia 11. Wataingia wao wachezaji wakiwa na miguu miwili na sisi wachezaji wana miguu mingapi?
Miwili.
Miwili. Wanamume 22 wakiongozwa na mtaalamu wa kwenda kutafsiri sheria 17. Heli. Sasa, si ndio? Pata kwenda patachimbika.
Kisugu umesahau?
Yanakwenda patafanyaje? Yanachimbika.
Mliingia hivyo 11 11.
Miguu miwili miwili.
Matokeo yake wamewachukua wao.
Miguu miwili hiyo hiyo.
Wamewachukua wao.
Mkaondoka na zile tano.
Ah.
Matokeo wamewachukua wao. Sasa sijui kama fadhila, sijui kama nini, mimi siwezi kujua.
Oh, haikuwa miguu miwili miwili kumbe.
Leo sisi tunapigwa tano na Dar es Salaam Africans. Timu ile 90% ipo. Ipo.
Ile ya Yanga mmefungwa tano.
Ipo.
Mm.
90% ya wachezaji wapo.
Simba hawapo.
Kuna mtu anaitwa nani? Saba Bakar yuko wapi? Sema JS Kabylie.
Jobe Master.
Kanuti yuko wapi?
Yes, kama hivi.
Kaondoka, si ndio?
Mm.
Clatous Chota Chama yuko wapi?
Yupo Young Africa.
Yanga Africa.
Wale tuliopigwa tano wapo?
Baleke alikuwa.
Nendeni mkawaambie kwamba wale mliowapiga tano hawapo, mmewachukua. Sasa wao wanatakiwa walimuulize imekuwaje hao mmewapiga tano hapo mmewachukua? Mimi wanasema kila siku akina Mavala, mtanielewa tu. Ili ukitaka maendeleo kuna watu lazima waumie ili maendeleo yafanyeje? Yaje. Maana yake ukitaka kunyosha barabara, kulia kukiwa na genge, kushoto kukiwa na duka, unatakiwa ufanyeje? Uondoe ili barabara ipate kufanyaje? Kusiki. Ndio kwetu Mkugilo ujenzi ulivyofanyika hivyo.
Maduka yaliondoshwa barabarani.
Kesho hiyo Fernando Dibola anazungumza chini. Yule mzungumza yule Dibola anamzungumza mtu mmoja Edgar Davids Molanzi. Yule.
Kisugu.
Haki ya Mungu nakwambia.
Umefika kwa Waholanzi?
Yule Edgar Davids yule mwamba.
Kwa Deborah huyu.
Yule mwamba wakati huo anachezea Newcastle. Newcastle wakati huo na watu ina Aspila. Ila Alan Shearer.